Shwari kabisa ndugu yangu.
Kabisa.
Hey, kaka kashajichanganya kaingia kwenye mfumo wa kaka TP Mazembe Mzembe. Nimejikumbusha ile magoli yangu ya kombe la shirikisho. Unakumbuka kwenye kombe la shirikisho TP Mazembe niliwabaga 3-1 hapa. Na kule kwako nikamdukua. Sasa mimi nikaona leo nijikumbushe kwa sababu kule tushamalizana naye. Maana ule msemo wetu kwamba gusa cha twende kwao, lakini kule kwa sababu kwao tushamalizana naye, tukachona sare. Sasa hii bugusa cha twende tukamgande TP Mazembe. TP Mazembe ananichokoza mimi, ananifunga na kigoli chake cha goli chake kile cha maisha nikombolela bukwa kwa wenzio. Wewe bwana amechokoza mizimu ya kieni ilichomfanya ndani.
Lakini mtoto tumefanya makosa yenyewe Boka huyo.
Ile inaitwa one mistake, one mistake, one penalty. Kwa hiyo amefanya Boka ni one mistake. Mwisho wa siku unaweza, unajua katika maishani unapokosea alafu unapoadhibiwa ndio unajijenga kiutimamu zaidi. Na ndio maana Boka alipofanya ile one mistake akamfanyia foul na mchezaji wa TP Mazembe Mzembe. Mwisho wa siku tulipofungwa na ile penalty mchongo. Mwisho wa siku sasa wachezaji kama ameamshwa mashetani vile sasa, kana la kumbe tulikuwa tumelala, acha tuamke. Baba mashetani alipoamka, baba alichokikuta humo ndani TP Mazembe Mzembe. Ataenda kusimulia mpaka kwake huko, anasema wale wananchi ni hatari. Baba pia nilompigia mimi mpira uinue mpira uyangasule kaka, kama kawaida yangu mimi. Alafu TP Mazembe kilichomponza hivi jana tu juzi walipoteremka pale Mwalimu Nyerere International pale, na nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo pale, unaona mimi nimefuata sheria za CAF, nimempa gari, nimemwandaa na hoteli, mwisho wa siku gari kalikataa, anasema na gari yake. Sasa gari ndio unaocheza, nikamwambia wewe, kwani gari ndio unaocheza? Alafu bahati mbaya eti anakataa gari, anakuja kukubali uwanja. Hiyo ni sawa sawa, mtu amekuja kwako, yani anakataa sebuleni, anakubali chumbani. Unaona sasa shida hiyo. Kwa hiyo TP Mazembe kilichomponza ndio hicho. Kwa hiyo mimi nilimwambia hesabu zangu za chap chap kwamba nakwenda kuingia robo finali kwa pointi zangu 10. Mpaka sasa hivi nimebakiza michezo miwili na maana pointi 6. Nne hizo tayari kibindoni. Yaani nakwenda kule kwa Al Hilal kule nikiwa na pointi zangu 4 tayari. Hata nieleza Al Hilal alipataje pointi 3 hapa. Nafika na mgufua yule, baada hapo nageuka na MC Alger. Sasa yule mimi ni askari nilopigwa risasi na MC Alger. Mwisho siku sikufa. Baba, nimeporoka sasa nimepona. Risasi imetolewa narudi msituni. MC Alger huyu hapa. Nimekwambia nakwenda kufuzu robo finali kwa pointi zangu 10. Wataka stake hii. Tena lototo la mudi unaopiga kelele. Anasema yeye ameshafuzu kwa sababu ana pointi 6. Mimi naweza nikasema unaweza kukuta mimi nikaenda afu mtoto Mudi kabaki. Hiyo mtoto Mudi zina pointi 6. Ala, sasa kesho linagongwa kule. Linabaki na pointi 6 zile zile. Mechi kule maana liko na mechi mbili huko huko. Linagongwa na mechi ya pili linabaki na pointi 6 zile zile. Kipindi mimi nadukua mechi moja narudi tena hapo. Unaona bana? Kwa hiyo mimi nimekwambia mimi nakwenda kufuzu robo finali. Yaani kama ni kidume kinacheleweshewa kula tu, kula kuko pale pale kaka. Sisi ndio hii gusa achia baba ndo habari ya mjini kaka. Huyu kocha huyu Ramovic huyu. Baba mimi sasa hivi nataka nichukue sanamu lake nikalijenge kwetu Iringa kule kwa Mkwawa kule. Kwanza leo nilikuwa nimejiandaa. Kaka.
Hamza kutoka utajenga wapi sasa pale?
Pale naenda kuweka pale kwenye uwanja wa Samora lounge about, wazungu wanaita lounge about. Naenda kulisimika bango lake pale kaka. Baba huyu Ramovic ni hatari. Hii gusa achia kaka naenda mjini kaka. Na leo nilikuwa nimejiandaa kwa kila kitu. Yaani leo ningeenda Iringa baba na vitu kama vyote mimi. Nina babu nina bibi.
Ngoja kwanza. Hizi ni tunguli au nini?
Nimekwambia hii mizimu ya babu ya mtu wa Banu Mkwawa. Kwa hiyo leo TP Mazembe, unaona kipindi cha pili yule golikipa mchezaji wao ameenda amemwaga mwaga nani maji kwenye lango.
Mtoto wa Mudi, mimi hapa.
Unaona? Baba nikamwambia babu, maana anatembeaga na huyu hapa babu. Nikamwambia nikamtuma bibi, namuona yule akamwambia huyu naenda kumkarabati. Mizimu yote ya mtu wa Banu kutoka Iringa Sakalilo Kalenga mpaka kule ikaja. Ikasema rais wa Tanzania anakandwa. Baba nilichomfanya na pamoja na kuroga. Kaka. Wanaume tunaondoka na pointi 3 tayari na magoli yetu matatu. Yaani kila point na goli lake moja. Tushachukua milioni 30 za mama tayari. Na mama Samia jana aliniambia kila goli moja milioni 10. Kwa milioni 30 tabeba. Sasa alituahidi tukiingia robo finali kuna milioni 200. Na zaachaje zile pesa kaka mimi? Kwa hiyo leo
Lengo lenu kumaliza kabisa.
Sisi unajua wakali wa hizi kazi. Kwani hata jinani walikuwa vita wale. Kwenye tano tano zile ilikuwa ni kawaida yetu, tulizoa sana pesa za mama. Kwa hiyo hapa nishaanza kukusanya pesa za mama milioni 30 tayari. Sasa nasubiria hiyo milioni 20, milioni 200 ya mama. Ile pesa lazima nichukue kaka. Sisi wakali wa hizi kazi kaka. Unaambia kwenye msafara huu mtoto tufiche. Sisi kidume tunapiga soka. Baba kuna penalti pale kaka. Mimi mpaka goli la penalti pale. Magoli yangu yote mita 200 imo, mita 300 imo.
Ile ndo blockbuster one misery. Unaambia zile zinaitwa long rangers. Zikikukuta wale wako golikipa udaki kaka. Kwa hiyo sisi Yanga mpaka sasa hivi tunaenda kulala, tunaiombea timu yetu isafiri mpate ila Al Hilal. Dua zitaenda kule kule, mzimu ya kwao itaenda kule kule. Tunaenda tunamgaragaza ule Al Hilal kule kule nyumbani kwake. Baada hapo tunakuja tunamalizia mechi yetu hapa tarehe 19. Sasa leo nimepiga Mazembe na shoga yake mtoto wa Mudi. Maana mtoto wa Mudi mchana limetamba sana, anasema anakuja kuunga TP Mazembe mkono. Sasa naweza nikasema leo nimepiga paka mpaka lomfuga. Ya hii ndio Yanga kaka, tunabai.
MZEE wa UTOPOLO, umemwona Kibwana?
Mechi gani sisi tumesare?
Kibana.
Bila chai imekubali eh?
Kwanza na ndio maana wakati naanza rais yoyote Tanzania nimekwambia sanamu la Modric nataka niende nikalijenge pale kwa mkoa wa Iringa, kwa sababu anachonifurahisha Ramovic kwamba mchezaji anayejituma anakwenda namba 1 au kikosi cha namba kipindi cha pili dakika 46 mchezaji anakwenda kuingia ndani ya safu. Kwa hiyo habagui, hataki kuangalia sijui mchezaji star, anaangalia mchezaji anayejituma. Kama unaona kina Shua Boy kina Babu Taji walikuwa wamesahaulika, kina Kibwana walikuwa wamesahaulika. Hebu angalia Kibwana anavyokichafua kule. Yaani pale kakosekana leo mtu huyo hao wawili. Kakosekana Chama, kakosekana na rafiki yangu mtani wangu Mluguru yule nani Mkude. Kwenye mechi ya TP Mazembe, nani wale Mamelodi alikichafua Mkude. Ala la la. Leo ndo kakosekana. Kwa hiyo sasa mimi mpaka sasa hivi rais yoyote Tanzania, wazungu wanakuambia game is over. Mechi imeisha, tumeondoka na pointi 3. Wale walikuwa wanatakia mabaya. Kaka, hilo dua la kuku kwa dua la kuku kwa mwewe kaka. Wanaume tutaondoka na pointi 3. Robo finali wananchi mnaiona hiyo.
Utopolo, mbona hujaamini bwana, unaongea huku na nyuma, unataka kutoroka au?
Nani mimi?
Eh.
Unajua bwana la kama unajua la kama hizi.
Sogea mbele basi. Kaa utulie, unataka kutoroka hapa.
Unajua mimi rais yoyote Tanzania kuna mizimu ujue hapa, unajua unani kushipushi.
Ndio inakurudisha nyuma.
Unaona, wewe unaona na nini hapa? Leo nilikuwa nimejiandaa kwa kila idara, maana nilijua kabisa hata Mazembe watakuja na ukinyemba kutoka Kongo pale, na ndio maana leo nilitembea na babu pamoja na bibi, na ndio maana kipindi cha pili kuna mchezaji wao aliingia kana mwaga madawa pale nani langoni pale, nikamwambia bibi kanifanyie mambo. Unaona nimefanya mambo, unaona tumeondoka na pointi 3 muhimu. Jamani, kuna goli la penalti pale ndugu zanguni. Jamani, unaona kuna mtu analalamika ndani. Jamani, kuna kiti kimeng'olewa hapa. Hii ndio timu ya amani. Unaona TP Mazembe walifanyaga vurugu kwao. Leo jamani tunawabukuza sisi mashabiki wa TP Mazembe. Mazembe na shoga wao kuna mtu tumembukuza jamani. Kwa hiyo hii ndio timu yenye amani duniani. Kwa hiyo mpaka sasa tunachukua milioni 30 na mama. TP Mazembe tumeangalia kwa wametufanyia sana vurugu. Hii nchi ya amani. Yaani tunakudunda hata wewe uliodungwa, yani unabaki unafurahi. Nenda TP Mazembe ukaona unavyoburudika ndani huko. Yaani tumemwomba, lakini unaona naye mwenyewe anaburudika burudika. Toto la Mudi lilikuja kumuunga, limetoka na aibu yake. Sisi tunakuja kumuunga mkono TP Mazembe. Ukimwangalia TP Mazembe ni Ken Gold watoto, upopote ni Ken Gold iliyochangamka. Angalia ile mechi ambayo amecheza kule kwao kule. Nikajua kabisa wao ni Ken Gold anaoishi nani Kongo hawa. Upopote ni Ken Gold iliyochangamka. Angalia ana nichokoze leo nifunga na goli lake la maisha ni kombolela kutoka kwa wenzia. Usiombe mchokoze mwananchi mwenye hasira.